Hususan yakisukumwa na kizazi cha Gen Z, kizazi ambacho kimekuwa kikilalamika kwamba hakijakuwa kikijumuishwa zaidi katika masuala mbalimbali ya kitaifa. Ni kizazi ambacho pia bado kimekuwa kikilalamikia nafasi za ajira ambazo ni finyu. Je, hizi nafasi za ajira finyu ambazo zipo katika taifa hili la Kenya zinaweza kupatikanaje kwa ajili yao? Na je, mawasiliano ya serikali ambayo yamekuwa yakifanywa na idara mbalimbali yamekuwa ni bora? Mawasiliano ambayo yanamridhisha Mkenya wa kawaida? Ni mawasiliano ambayo ni sahihi? Tumeona juzi katika baadhi ya ripoti wakisema kwamba huenda hata idara ya mawasiliano ya rais mwenyewe pia haijafikia viwango, wakitaka kuwekwa kwa wale wataalamu wa mawasiliano ya umma katika idara za mawasiliano katika serikali. Je, pengo na deni la taifa litazibwa vipi baada ya Rais William Ruto kuagiza kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2024/25 uweze kukaguliwa upya, mswada ambao ulikuwa unalenga kukusanya takriban dola bilioni 2.1, lakini sasa hivi hilo halitaweza kufanyika. Je, serikali itajikwamua vipi kutoka kwenye mtego huu ambao nitasema umeingia? Manake ni mtego ambao imeifanya hata Kenya kushukishwa hadhi katika orodha ile ambayo inaorodhesha mataifa katika ulipaji wake wa madeni. Ninaye studioni mtaalamu wa masuala ya wafanyikazi katika taifa hili ambaye ni Institute of Human Resource Management na vile vile ni aliyekuwa afisa mkuu wa shirika la kusimamia maafisa wa polisi humu nchini, National Police Service Commission, na vile vile ni mtaalamu wa masuala ya uongozi humu nchini. Karibu sana katika studio zetu, Bwana Joe Odhiambo.
Asante sana.
Tuanze kuliangalia deni la taifa jinsi lilivyo sasa hivi na maandamano ya Gen Z. Lakini kabla kuingia katika maandamano ya Gen Z, tumeona maandamano yamefanyika katika wiki tatu. Nyinyi kama wafanyikazi ama wale ambao mnaangalia wafanyikazi humu nchini, maandamano haya mumeangalia kivipi?
Asante sana kwa kunialika leo studio. Kwanza ningependa kusema kwamba Wakenya wote wanaelewa ni kwa nini maandamano imeanza na kwa nini kizazi hiki imechukua forefront pale mbele kwa kupigania walivyosema ni haki yao na ni haki ya Wakenya wote, na wameleta zile tunaita the facts mbele, na inaonekana kwamba waziwazi kwamba wanajua ni nini wanataka na ni aje, ni vipi wanataka watimize hizo mambo. Yeah.
Naam. Tukizungumzia hayo masuala ambayo wameyaibua pia, kama aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume ya huduma za polisi humu nchini, maafisa wa polisi wamelaumiwa sana. Unadhani kwamba, na tukaona pia aliyekuwa msemaji wa polisi wakati mmoja akisema polisi waachiwe watumie nguvu kwa sababu ndio mbinu pekee inaweza kutumika kupunguza zogo hili. Je, unadhani kuna kipi ambacho maafisa wa polisi wanaweza kuboreshwa nacho waweze kuwalinda wanaoandamana na kupambana na wahalifu kwa njia inayostahiki?
Ya kwanza katika operation ya polisi, ambapo mimi si afisa wa polisi, lakini tunajua kwamba kuna operation ya polisi iko wazi kwenye standing order. Ni vipi kiasi gani ya nguvu inafaa itumike na kulingana na the situation kwenye ground. Kusema kweli mimi sikubaliani naye, sikubaliani kwamba polisi wanafaa kutumia nguvu, haswa ikijulikana kwamba ni nguvu ya zaidi ya ziada kuliko na wale waliokuwa wanaandamana waziwazi walikuwa wanasema hawana silaha, hawana chochote. Kwa hivyo maandamano ya siku ya kwanza ilikuwa wazi kwamba polisi walikutumia nguvu zaidi, na hiyo siwezi kubaliana naye kwamba maofisa wanafaa watumie nguvu kwa maandamano.
Naam. Tunarudi nyuma kwa kiwango gani? Maanake mikakati ni mmoja wewe mulieka zile sera kwamba zile Kenya Police Reform Working Group ambazo zimekuwa zikifanywa, ni tumerudi nyuma kwa kiwango gani mbele ya macho ya taifa?
Ukweli ni kwamba kufanya mabadiliko katika polisi ni iko kwanza kwenye akili, kwa mentality ya mwananchi na kwa mentality ya afisa wa polisi. Kikamilifu Kitu ya kwanza kujua ni kwamba katiba ilipatia mwananchi uwezo zaidi, hii katiba ya Kenya Constitution. Na kwa sababu ya hii uwezo wananchi walipewa, wananchi wanajua haki yao, wanajua kwamba kama ni kureport, wanajua kabisa zile duty na responsibility ya afisa wa polisi na yake pia. Kwa hivyo polisi akienda zaidi atalalamika, ni kiwazi kwamba atajua waziwazi kwamba hapa polisi anapaswa afanye hivi na hivi na hivi, na mimi niko na haki ya kufanya hivi na hivi. Sasa inaanza katika reforms zenyewe zinaanza hata kabla ya polisi kuwa polisi, akiwa pale Kiganjo ama akiwa pale kwa training school, ili kwamba hizi vitu reform process na duties na responsibility ya polisi wa sahihi sio kama wale polisi wa zamani. Kwa hivyo hapo ndio inafaa ianze. Kwa hivyo marekebisho inafaa kuwa katika curriculum ya polisi, marekebisho inafaa kuwa katika attitude, marekebisho inafaa kuwa katika vile welfare ya polisi pia, kwa sababu uliona kwamba juzi juzi, mwaka miwili ama kuanzia tuko na cases mingi sana ya polisi kuwa na mental issues pia.
Ndio.
Ikifika huko mwisho, najua kuna mambo mengi sana imefanyika kabla hawajaenda kwa ground hata kufanya hizo kazi wanafanya. Ndio maana unapata hakuna comparison kati ya polisi akiwa kwa ground akiwa na mental state sawa na yule mwenye yuko mental state sawa, kwa sababu zile stress yuko nazo ni rahisi sana aziachilie kwa wale wanaohudumia.
Wanaoandamana. Ndio. Naam. Naam, tukijiondoa katika masuala ya polisi, deni la taifa unaliangaliaje pale unapokaa wewe mwenyewe ukiliangalia kama mtaalamu wa masuala ya umma na uongozi?
Ya swala la deni la taifa ni kwangu naona si swala ngumu. Ni kama wewe mwenyewe binafsi ukiwa na deni, ukienda pale kwa bank na uchukue loan, tuseme uchukue mortgage loan ya nyumba. Hii loan uchukue labda loan ya milioni 10. Bank pale itakupatia hiyo loan ya milioni 10 na interest. Ukichukua milioni 10 labda utalipa interest kama ni mortgage ya milioni 17 ama 16 ama 15 kwa sababu ya interest. Sasa wakati unaanza kulipa hiyo loan au auanze kulipa ile pesa ulichukua, kitu ya kwanza unalipa ni hii interest, na interest kila mwaka inaongezeka. Unaelewa? Kila mwaka interest ina. Kwa hivyo bank inakwambia lipa, kama ni kulipa 200,000 ama 100,100 kila mwaka, unalipa hiyo kwanza. Ukishamaliza kulipa interest ndio unaenda kwa ile principal. Kwa hivyo kama nchi tuko na loan na saizi inaelekea karibu 10 trillion. Na hizi loan iko na interest pia.
Ndio.
Sasa wananchi wanashangaa kwa nini serikali inasema kila mwaka tunalipa kama trilioni 1 ama trilioni 1.5 na mbona loan yenyewe haishuki?
Ndio.
Loan haishuki kwa sababu hizi pesa zote tunalipa ni interest. Na sasa kama loan saizi kama ya Kenya ni karibu trilioni 10, tuna interest ni karibu 1 trillion ama 800 million.
Asilimia.
Sasa ikiwa kila mwaka tunalipa 800 million ama 1 trillion inaenda kwa interest. Sasa unapata principal haishuki na kila mwaka principal inazidi. Kuweka iwe mbaya zaidi ni kwamba tunazidi tena kwenda kuchukua nyingine juu ya ile 10 trillion. Kwa hivyo interest tena inaenda juu zaidi. Nani anafaidika kwenye hii? Utapata ndio maana watu wanasema hawataki, nchi mingi za Afrika zinasema zitaki maneno ya IMF, kwa sababu tunalipa interest na tujafikia ile principal amount.
Ndio.
Kwa hivyo year in year out tutakuwa tunaendelea hivyo, hatuwezi toka kwa ile mtego ya loan. Sasa hiyo ndio the situation tuko hapa Kenya. Sasa ndio maana tunasema ni tutapata suluhu vipi ili tuweze kulipa principal ndio zile loan basi ziteremke.
Ni deni ambalo ni 70% ya pato letu la kitaifa. Tunajiondoaje hapo? Tumejipataje hapo? Tuanze, tumejipataje hapo kwanza?
Yeah. Kwanza kusema kweli, maneno ya IMF na World Bank na international bodies zile hii maneno ilianza kitambo sana because walikuwa nakuja kwamba wanatupatia usaidizi. Sio Kenya peke yake bali nchi nyingi za Kiafrika wanatupatia usaidizi. Tulizipokea pale, unataka loan, unataka interest, unataka maendeleo, unataka development na kadhalika. Lakini sasa hatukujua mtego iko pale mbele. Kwa sababu serikali, si serikali tu, hata kabla hii, hata serikali ya, hata kabla ya Kibaki, tangu Moi na Kenyatta.
Kwa hivyo hizo ilikuwa ni kawaida nchi za Afrika kwa sababu ya umaskini, wanataka watoe umaskini, wanataka wajielimishe, maradhi na kadhalika. Kwa hivyo imekuwa kawaida kwamba mko na hii, unakumbuka wakati ya structural adjustment program ile ilikuwa kwamba sasa imefika mahali hao ndio wanatuambia kwa sababu mmeshindwa kulipa hivi, itabidi ni tuwasaidie na hivi. Sasa wanakuja katika governance kwa nchi za Kiafrika wawasaidie kwa governance ili waambie sisi tunataka tulikukopa pesa, tunataka mtulipe. Kwa hivyo tunaona kwamba umeshindwa kulipa, kwa hivyo tutakusaidia na governance na kuwapanga nyinyi nchi za Afrika vile mtatulipa. Sasa hivyo ndio interest yao ilikuwa, na kwa sababu wanataka pesa zaidi au kutupanga kisawasawa, kwa sababu sisi wenyewe hatukukuwa na ile uwezo tuseme ya kujipanga, walikuwa naona hivyo na wakatu influence kwa mawazo, wakatu influence kwa kila kitu, tukaona kweli hatuna uwezo, lakini si ukweli, kwa sababu hii ilikuwa ni njia ya kuji-enrich wenyewe. Unaona nchi mingi kwa West Africa sasa wamesema hatuwezi, tutaji restructure, tutafanya hivi, hii maneno ya IMF na nini nini hatutaki. Lakini haswa walijua tuko na governance mzuri, wakakuja kutuingiza kwa deni zaidi kama nchi za Kiafrika, na wanaenjoy kusema kweli, hao wanaenjoy kupata hizo interest. So ukizidi tena kuchukua loan na kujionyesha kwamba huwezi kujiongoza mwenyewe na kujitoa kwa hiyo umaskini, ndio vile wanazidi sasa kuingia nani na kuwatawala.
Rais William Ruto akiingia alisema kwamba hatachimba zaidi shimo la deni, lakini unadhani itawezekana na michakato na mipango yake kukwamishwa na maandamano haya ya Gen Z, ama amesema itabidi arudi tena kwenye kuomba?
Kusema kweli tuko na deni kubwa. Na nikiwa mahali sasa rais wa Kenya amekaa na yuko pale pagumu, kwa sababu tuko na constitution na lazima tufuate ile constitution. Na ukiangalia the governance structure ya Kenya ni kwamba vile hii katiba iko tulivyo sasa, hatuwezi lipa zile deni, kwa sababu ukiangalia pesa yenye inaenda kwa development ni 20-25%. Hizo zingine pesa zote zenye tunatoa kwa taxes zetu inamaanisha tuna consume, tunakula. Alafu Tuna consume kwa maneno, tutaongea maneno ya ajira hapa na personal, ni pesa yenye sisi wenyewe tunakula.
Tunakula kivipi? Misha.
Tuna produce na tunakula. Kwa hivyo tunafaa tufanye mabadiliko makubwa in terms of structure, na mabadiliko ya kwanza kubwa kabisa lazima tubadili katiba. Gen Z wanatuambia lazima, ukiangalia zile mahitaji yao, mahitaji yao wanasema tunataka hivi, tuna feel tuko overrepresented, tuna feel watu wafanyikazi wa serikali wanafanya wanapata pesa zaidi, tukiangalia nini nini, na sisi wenyewe hatupati hizo huduma.
Baadhi ya mahitaji ndio.
Hizo vitu zote wanasema, kusema kweli, most of them rais haezi achilia kwa sababu ziko kwenye katiba. Kwa hivyo kitu ya kwanza mimi naamini kwamba lazima tuanze mazungumzo vile kubadilisha katiba on certain areas zenye zinafanya hatuwezi toka kwenye deni.
Na ukizungumzia hivyo, baadhi ya vile vigezo ama yale masharti yao ni kuondoa wadhifa wa mwakilishi wa kike. Mwakilishi wa kike anaenda bungeni, anakuwa kati ya wabunge wale 297 wanakuwa 47 ambao ni wawakilishi wa kike, ambao inafaa kuleta usawa wa jinsia. Ni wadhifa ambao upo ndani ya katiba. Tukiuondoa utasaidia chochote? Manake pia wanapewa milioni 28 kila mwaka kupitia hazina ya ngafu.
Aya, asante Suleiman. Kabla tujaenda hata kwa wakilishi wa kike, nataka tuangalie pale the bigger picture kwamba ile kubwa ni nini haswa, kwa sababu tuna tatizo.
Ndio. Ndio, bila shaka, bila shaka.
Mkenya wa kawaida kulingana na hata wananchi wengine wako overrepresented. Hiyo ni ukweli wa mambo, kwa sababu wewe unawakilishwa na MCA, wewe unawakilishwa na mbunge, wewe unawakilishwa na county MP, mtu mmoja, wewe unawakilishwa na gavana, wewe unawakilishwa na seneta, wewe unawakilishwa huko juu na president.
Mbunge, ndio. Seneta, ndio. Ndio.
Kwa hivyo mtu mmoja, ndio maana unaenda pale kwa kura unapiga kura 6 7. Je, tunahitaji hiyo wakilishi yote? Na hiyo Hiyo pesa yote, hiyo representation yote ni kubwa sana. Zaidi na hiyo, tukiangalia sasa watu wenye wanafanya kazi yenye sio production, wenye wanafanya kwa mwananchi mmoja. Wewe mwenyewe kuna pale assistant chief, kuna chief, kuna wanaitwa siku hizi assistant county commissioner, wale walikuwa DO, kuna DO, kuna wote wanakuhudumia wewe. Kusema ukweli, Wakenya wa kawaida, that is over representation na ni over coordination. Kwa sababu nataka kurudi kwanza, tukikumbuka hapo awali mababu zetu vile walikuwa wanafanya biashara, ilikuwa ni kuna soko, mtu akitoka pale nyumbani anaenda ametoka ana viazi ama nini ama ndizi, ameproduce, inamaanisha ametoa kitu. Hiyo ndio productivity tunaongea naye. Basi akishatoa hiyo productivity anaenda pale sokoni. Akienda sokoni na kuna mwingine yuko na maziwa ama ameproduce, yuko na ng'ombe pale nini. Kwa hivyo wanafanya biashara ya kitu yenye wametoa. Mtu amefanya kazi na kuna productivity fulani. Kwa hivyo kulikuwa na usawa, kuna productivity, umetoa yako na umetoa hapo, mna exchange goods. Sasa imekuwa kwamba siku hizi na wakati hii hiyo productivity imeanza kuenda chini mpaka it's almost to zero sasa. Bali kuna watu sasa wanafanya biashara kama brokerage na nini. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawaproduce. Kwa hivyo wanategemea production ya watu wengine ndio wafanye biashara. Unaona? Kwa hivyo tukiwa hivyo, tukiendelea hivyo, itafika mahali hakuna productivity. Ndio maana unaona sasa tunaanza kuimport sukari, tunaanza mpaka toothpick kwa nyumba yako, kwa sababu hatu produce sisi wenyewe. Waelewa?
Ni kweli taifa la Kenya halizalishi vichokonoa, vinatoka Uchina.
Yeah. Zinatoka Uchina, zinatoka wale, na wale wana benefit kwa nini? Wana benefit kwa sababu wana produce na wanaweza kuuza. So sisi hapa tunaanza kuconsume. Kwa hivyo ukiangalia hivyo kwamba watu wengi katika kwa serikali wana produce, kazi yao ni kufanya services. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuhakikisha kwanza vijana na watu wa Kenya wawe na productivity. Cha pili, kama hufanyi kazi yoyote yenye inatoa productivity yenye ya kuzalisha, basi iwe ni service kama mahoteli, manini na nini. Basi ya tatu na ya mwisho na yenye sio muhimu sana ni hizi maneno ya kubroka. Unaona watu wanafanya kazi ya wao, nifanye hivi nini nini.
Kila mtu amekuwa broker siku hizi mjini.
Kila mtu amekuwa broker. Ndio maana sasa tumejipata. Lakini tunafaa turudi fundamentally kule chini kwa productivity. Ndio tutaweza.
Ndio.
Kwa hivyo nimekueleza ni kwa nini mtu mmoja kama Wakenya tuko overrepresented.
Imemaanisha kwamba mtu mmoja anawakilishwa na watu sita. Kwanza wale ambao amewachagua, alafu kuna wale ambao wanatoka katika mfumo ule wa National Government and Coordination, wale ambao wako pale nao pia machifu na manaibu wake.
Yes. Yeah. Yeah.
Hivi vitu vyote ni kwamba vipo katika katiba, tunaviondoaje? Kumaanisha tayari tulikuwa na BBI ikakwama, tumekuwa na Okoa Kenya ikakwama, na bado pia katika BBI na nini tunaona bado haikuwa inaangazia masuala ya kupunguza, ilikuwa inaangazia kuongeza. Tuna suluhu kweli?
Ndio tunasema Gen Z watatusaidia hapa kwa sababu wanakuja na suluhu. Ni kwamba inafaa tupunguze representation. Kwa sababu katiba haina shida, katiba iko sawa, lakini overrepresentation na kazi ya kucoordinate hizi yenye haileti productivity yoyote. SRC mwaka uliopita ama mwaka nyingine walifanya research kuonyesha kwamba what is the productivity ya watu wa serikali on generally. The end results ya SRC ilisema kwamba productivity ya watu wa serikali, public servants, is at 30% of what they are capable of producing. 30% ya ile, na wanalipwa 100%. Kwa hivyo unaona wastage kuanzia hapo kwamba kuna 70% yenye wafanyikazi wa serikali haswa public officers inaenda into drain for whatever reason, labda the reason ni kwamba hawana nini nini, whatever reason, but hata productivity ya wafanyikazi unapata kwamba you are able to produce 100%, lakini una produce 30% na unalipwa 100%. Tuanzie hapo.
Inaonyesha the amount of wastage yenye iko. Na nikiongea kwa serikali, siongei kwa serikali kuu peke yake.
Ndio. Iko mpaka kwa kaunti.
Serikali kuu na serikali ya kaunti. Kwa hivyo kuna wastage sana kwa upande ya serikali in terms of human resource. Naongea kama human resource in terms of vile tunafanya human resource. Ukienda tuseme kwa county government, kawaida the normal county government, utapata kwanza kuna overemployment. Sijui kama kuna county government yeyote Kenya nzima iko employed properly. Wote tuko na overemployment. Ndio maana tunasema kwamba that hakuna county labda moja ama mbili yenye sasa wanalipa 35% of their total revenue inaenda kwa inaitwa PE, personal emolument. Hakuna, wote wamepitisha ni either 40, 50, wengine hata 60% inaenda kwa PE.
Ndio. Nimemsikia Andrew Mwadime, gavana wa Taita Taveta, akilalamika kwamba wanafaa kuwa na kiwango fulani cha wafanyikazi. Hawajafikia hicho kiwango, lakini wale waliopo tayari washapitisha zile fedha ambazo zinawekwa pale. Na kila gavana anaingia na watu wake. Na yule aliyokuwa labda kila aliyokuwa naye alimwandika katika ajira ya kudumu. Ni tatizo la kazi hili. Na tayari pia Wakenya wanalalamika kwamba hakuna ajira. Tatizo liko wapi? Umezungumzia uzalishaji, lakini pia fedha za uzalishaji ama fedha za kupata ili uweze kuzalisha ni gharama kubwa sana.
Ya kweli, kwanza tunafaa tujue kwamba kazi ya serikali si kuandika, kuajiri watu sio kazi ya serikali. Serikali inapaswa kuwa na wale watu wenye wana facilitate, wenye wanaweza kufanya
Biashara.
biashara ili wapate kazi outside government. Kwa hivyo tumekuwa na fikra kwamba serikali kazi yake ni kuajiri watu. Kwa sasa kama hiyo ndio ingekuwa kazi ya serikali, basi hakuna serikali inaweza kufanya kazi, kwa sababu ukiangalia total number ya kila mtu kwa mwenye anafanya anahudumu kwa serikali ni karibu 700 or 800,000 wafanyakazi wote kwa serikali na wanahudumia population ya 50 million.
Ndio serikali. 50 million.
Unajua, ukiangalia hivyo ni sawa, kwa sababu kuna wale atu dispute actually wanafaa kuwa wengi zaidi. Tuseme kama tume inayoajiri watu wengi zaidi ni TSC, walimu karibu 200 or 250 ama 300,000.
TSC ndio.
Baada ya hiyo ni polisi karibu 150,000.
Ndio.
County government, no, polisi karibu 100,000. County government, ukiangalia ukifanya hizo mahesabu zote na jeshi na nini na kila mtu inakuja karibu 800,000. Kusema kweli hiyo namba iko sawa, lakini shida ni hivi, ni kwamba wale walioajiriwa karibu 70 ama 60% hawafanyi kazi, hawaproduce, hawafanyi ile kazi wanapaswa kufanya.
Ndio.
Mimi nimefanya sana sana consultancy mingi sana na county government. Na kitu ya kwanza magavana watakwambia ni kwamba tuko na watu ndio, lakini ni watu hawafanyi kazi na kuna kitu inaweza fanya, niliwapata hapa na wako kwa kazi ya permanent, so nitafanya vipi?
Permanent.
Na mimi pia nafaa kutekeleza mambo yangu na agenda yangu, kwa hivyo nitaajiri watu wangu wafanye agenda. Lakini sasa kuna vitu mambo matatu hapo. Ya kwanza yeah.
Nataka tukirudi tuje tuongezea hayo mambo matatu. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia hayo mambo matatu ambazo serikali kaunti inafaa kufanya, kwa sababu wanalalamika kwamba watu wapo wameajiriwa, lakini huduma yao ni asilimia 30. Kwa hivyo ile asilimia 70 itajazwa vipi? Hili pengo ni kubwa sana, kwa sababu inaonyesha ubadhirifu na uharibifu na vile vile uharibifu.